Mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutoa hotuba kwa taifa hapo kesho kutoka bungeni. Hotuba hii ni ya kwanza tangu taifa ligubikwe na janga la korona. Rais Kenyatta anatarajiwa kuzungumzia uchumi wa taifa mbali na mchakato kurekebisha katiba. Na kama anavyotuarifu Stephen Letoo ni kwamba licha ya mchakato wa BBI kushika kasi, baadhi ya makundi yakiwemo ya kidini yamejitokeza kutaka muda zaidi ili kutoa mapendekezo yao kuhusu ripoti hiyo ya BBI.
Hapo kesho Rais Uhuru Kenyatta atahutubia kikao cha pamoja cha mabunge yote mawili na kuelezea hatua mbalimbali ambazo serikali yake imechukua katika kutoa huduma kwa wananchi. Hotuba ya kwanza bungeni mwaka huu tangu taifa likumbwe na janga la korona. Maswala kadhaa yakitarajiwa kuchipuka yakiwemo mchakato wa marekebisho ya katiba. Hata hivyo, makundi mbalimbali yamejitokeza kupinga mpango wa kupitisha ripoti ya BBI bila mabadiliko yoyote. Wawakilishi wa makanisa ya kievanjelisti nchini wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kutoa nafasi kwa viongozi wa kidini kutoa mapendekezo yao, kwani maswala yaliyowasilishwa kwa jopo la BBI hayakuangaziwa katika ripoti iliyotolewa.
During the 2010 referendum, the church raised pertinent issues by highlighting some contentious provisions in the Constitution on issues on legalization of abortion and homosexuality.
Na mpaka leo hayo mambo yameachwa pale pale katika yale makaratasi na zile vitabu na pale yaliandikwa, na tumesema kwamba lazima hayo mambo yazungumzwe sasa.
If it means extending the term of the current government to create room for the BBI to be debated and to build these bridges, we would go for that.
Aidha, chama cha kisiasa cha TSP kinataka ripoti hiyo ifanyiwe mabadiliko zaidi. Kinara wa TSP Mwangi Kiunjuri kiwarai Rais Kenyatta na Odinga kulegeza kamba na kutoa nafasi ya marekebisho.
Why do you want to shy away from those issues? You say that we should read this document. We have read the document. What did you want us to do after reading this document?
Akizungumza katika kaunti ya Murang'a, Kiunjuri amedokeza kuwa wakazi wa Mlima Kenya watapigia debe ripoti hiyo iwapo tu masuala yao yataangaziwa kwa kina. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.